Yes, it's a beautiful day, siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 11 mwaka 2021, siku ile ya Ijumaa, kwelikweli tulivu kwelikweli bwana. Kuna habari nzito kwelikweli imetufikia hapa studio, ikionyesha wazi kabisa kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wameweza kumliza sana sana Diamondplatnumz kutoka lebo ile ya WCB kuhusu nyimbo yake mpya kabisa kwenye albamu yake ile Ice Cool. Bwana, tuungane mwanzo hadi mwisho ili kujua nyimbo gani ambayo imetoa machozi kwa upande ule wa Diamondplatnumz na upande mzima wa WCB. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba bado hujajiunga na sisi, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe na kuturn on notification kengele inatokea hapo mbele, itakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto, ni habari ya kwanza utakuwa kuisikia katika channel hii pendwa ya Stevaness, ukizungumzia katika lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide. Kuna habari nzito kwelikweli na ni habari njema kwa upande ule wa timu nzima ya Konde Gang, ukizingatia usiku wa kuamkia leo, siku ile ya mida ya saa 6 na dakika 1 wameweza kuachia albamu yake mpya kabisa ya Ice Cool. Bwana, hii ni albamu bora kwelikweli mwaka huu, na pia vile watu wengi wamekuwa wakisubiri albamu hii kutoka upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana, ni habari nzito. Hivyo basi hakikisha mtoto kako na mtoto mjomba aje aone kile kitu ambacho unakiona, kile kitu ambacho unakisikia kutoka upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa wasifahamu kwamba Harmonize alienda Marekani kwa ajili ya vitu viwili tu, kwa ajili ya kumaliza tour yake ile ya Harmonize Tour na kwa ajili ya kumaliza albamu yake ile ya Arizona ama Ice Cool katika nchi ile ya Marekani. Lakini tunafahamu kwamba swala la albamu limeweza kuisha na siku ya jana, siku ya hii ya leo usiku wa kuamkia leo, yanazungumza ile mida ya saa 6 dakika 1 usiku ameweza kuachia albamu yake mpya kabisa ya Ice Cool ama Arizona. Hii ni albamu ambayo ina contain ama inakuwa na ngoma takribani ngoma 20 katika albamu hii, na ni ngoma zote ambazo zina story za ukweli katika hizo ngoma zake za albamu hiyo ya Ice Cool. Sasa kwenye hizi ngoma kuna nyimbo baadhi inahusisha watu wa lebo ya WCB na inazungumzia maisha halisi ya msanii huyu Harmonize ama Jeshi la Ajabu Abdulkadir Tembo. Watu wengine wanapenda kumuita hivyo, mimi napenda kumuita Jeshi mtu mbaya ama Harmonize. Sasa ukiangalia kwa makini utaweza kugundua kwamba ndani ya hizi albamu yake ya School kuna nyimbo baadhi inahusia maisha yake, na pia kuna baadhi ya nyimbo katika albamu hii ya School inazungumzia maisha ambayo alipitia yeye pamoja na wasanii wenzake. Nazungumzia wasanii ambao walikuwa lebo ile ya WCB ambaye ni Diamondplatnumz na Rayvanny. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba kuna nyimbo hapa inafahamika kwa jina la Usia, ni nyimbo fulani ambayo ina maadhi ya Bongo Flava, lakini ukiangalia kwa ndani mistari yake inaonyesha moja kwa moja hii nyimbo amemuimbia kabisa lebo hili ya WCB ama amemlenga kabisa moja kwa moja Diamondplatnumz, kwa sababu na mambo ambayo yamepitia kutoka kwenye ile lebo ya WCB, nazungumzia chini ya lebo ile ya Diamondplatnumz. Sasa tukiangalia hii nyimbo tunaenda kusoma mistari kadhaa ikionyesha wazi kabisa ni mistari gani ambayo ameitunga kuonyesha hii nyimbo kwamba moja kwa moja imeenda direct kwa WCB na imeenda moja kwa moja kwa kiongozi wao ambaye ni Diamondplatnumz. Sasa kuna mistari ambayo hii hapa ameweza kuiandika hivi. Ameandika hivi: watoto wangu nyie, mimi baba yenu nina nguvu sana za kuua hata simba. Simba ni mkali, lakini yote akiona tembo anachimba. Hilo inamaanisha kwamba sasa Simba ni nani? Simba tunafahamu kwamba Simba ndiye Diamondplatnumz, ila ukiangalia kwa makini unagundua kwamba Simba akimwona tembo huwa anachimba, yani huwa anakimbia haraka sana. Na pia vile vile akaendelea na kusema kwamba ila ainivimbishi kichwa na chapa kazi sendekezi majungu, riziki anayegawa ni Mungu. Hivyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Simba na tembo, tembo ni mkubwa kuliko Simba, na Simba anapigwa ama amezidiwa uwezo na tembo kwa mistari hii ambayo ameandika Harmonize katika nyimbo yake hii ya Usia ndani ya albamu yake ile ya Ice Cool. Hivyo basi inasema kwamba yeye kama yeye avimbi kichwa, ukionyesha wazi kwamba tembo ni mkubwa kuliko simba. Hivyo basi yeye kama yeye Harmonize anachapa kazi kwelikweli na aendekezi majungu, kwa sababu riziki anayegawa ni muumba wetu ama Mungu, kwa kadri alivyoandika hapo Harmonize katika nyimbo yake hii ya Usia.
Ukiangalia dhahiri kabisa hiyo ni mistari ambayo yuko ndani ya nyimbo hiyo ya Usia, na ukisikiliza kwa mara moja tu utakwenda kugundua kwamba ni mwanzo kabisa ndio ameweza kuandika nyimbo hiyo, ameweza kuandika lyrics hiyo, ameweza kuandika mistari hiyo, yani mwanzo kabisa wa nyimbo hiyo ya Usia. Na hiyo nyimbo tayari ishatolewa katika mtandao wa YouTube na masaa 5 nyuma. Yaani masaa 5 nyuma, saa 1 kamili ndio iliachiwa nyimbo ya Usia katika mtandao ule wa YouTube, na imeshika namba 19 on trending, na mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe ina takriban viewers 27,000 ndani ya masaa hayo 5. Bwana, hii ni ngoma bora kweli kweli katika nyimbo, katika albamu ile ya Harmonize ambayo ni A School, na pia vile vile kuna nyimbo nyingine ameweza kuonesha wazi kabisa, amesema Diamondplatnumz ambayo ni hii, alafu na nyimbo nyingine ambayo ameweza kumsema Rayvanny. Yani kuna mistari ambayo moja kwa moja imeenda kumlenga kabisa Rayvanny, ikionyesha wazi kabisa kwamba Rayvanny anaingilia bifu la Simba na Tembo, yani anazungumzia anaingilia bifu la Diamondplatnumz na Harmonize, ukizingatia yeye ni paka tu, ama sasa hivi ndo anaweza kujiita chui, kwa mistari ambayo ameweza kuandika Harmonize katika nyimbo yake nyingine ambayo inapatikana katika nyimbo hii, katika albamu yake hii ya I School. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na watu wamekuwa wakienda sana sana kutazama albamu hii katika mtandao ule wa YouTube na mitandao mingine ya kijamii, ikionyesha wazi kabisa kama nyimbo hizi ndani ya albamu hii ya I School zimekuwa ni bora kweli kweli, na ndiyo albamu ambayo itafunga mwaka kwa mwaka huu na itakuwa bora kweli kweli kama tunavyotegemea kutoka upande ule wa Harmonize na timu nzima ya Konde Gang Family. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, ukizingatia Harmonize ameshaweka mashabiki wake leani, yani ameshaweka mashabiki wake tayari kwa mkao kula kusubiri albamu hii kwa muda mrefu kweli kweli, kwa kusubiri albamu hii ya I School, na pia vile vile ishaweza kutoka na basi watu waweze kuipakua katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile baadhi ya nyimbo amekuwa akiziweka katika mtandao wa YouTube ili baadhi ya watu waweze kusikiliza vionjo ambavyo vipo katika albamu hiyo ya I School ambaye ni album bora kweli kweli ya mwaka huu 2021. Bwana, kuna nyimbo baadhi zimekuwa zikiwahusu Harmonize, zimekuwa zikimhusu Diamondplatnumz, zikimhusu Rayvanny, zimekuwa zikiwahusu familia nzima ya WCB, na zimekuwa zikihusu maisha halisi ya Harmonize. Ukiangalia hii albamu, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba albamu ya Harmonize, yeye kama yeye Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wamesema kwamba albamu hii inazungumzia maisha halisi yote ambayo yamepitia Harmonize katika familia yake ile ya Konde Gang na familia yake ile ya WCB. Kwanza anaanza mziki mpaka anafika stage hii ambayo leo yupo hewani na yupo Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour. Hivyo basi albamu hii inazungumzia maisha halisi ya msanii huyo Konde Gang, ama inazungumzia maisha halisi ya msanii huyo Harmonize mwanzo mwisho. Hivyo basi watu waweze kuipakua katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile watu waweze kuchungulia kiundani zaidi, je, ni nini ambacho amelenga kwa wasanii wengine ambao wanapatikana katika lebo zingine ambazo kama lebo ile ya WCB. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba moja kati ya lebo ambazo zimezungumziwa sana katika albamu hii ni lebo ile ya WCB. Hivyo basi hakikisha unapita katika mtandao ule wa YouTube, na pia vile vile hakikisha unapita katika mitandao tofauti tofauti ya Boomplay ili mradi tu uweze kupakua albamu hii ya Harmonize na uweze kuchukua mwenyewe kusikiliza kiundani zaidi ni kitu gani ambacho yeye kama yeye Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wameweza kulenga katika albamu hii ya I School. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, langu jina ndio Chapo. Hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo kwa subscribe. Bwana, tutakutana next time. Bye bye. Peace.